Mtu mmoja isipelekee ikamwagika damu ya kabila nzima ya raia katika nchi yetu yote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapendwa watazamaji, naomba ujumbe huu uwafikie wakaazi wa Mwingi na Garissa na Kenya kiujumla. Bila shaka hakuna neema kubwa kushinda neema ya amani, na tunashukuru serikali hiyo yetu, neema hiyo katika nchi yetu ipo. Na kunao mtihani ambao kwamba umetokea. Bila shaka tumeumia kwa yoyote yule ambao kwamba ni Mkenya au binadamu atakayeuawa kwa dhulma, na haijalishi ni dini gani wala yuko pahali gani, lakini tunaamini yule Mungu aliyotuleta duniani atatuhukumu na kila mmoja atapewa haki yake. Na waombeni tafadhalini, mujue kuwa neema ya amani mliokuwa nayo, ikiwa hamtaitunza na hatutaishukuru Mungu kwa neema hiyo, tutakuja kuitamani siku za usoni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipouawa ami yake Hamza, ambao kwamba ni sahaba bora na ni mtakatifu kumshinda yoyote yule saizi hapa duniani, aliahidi kulipiza kisasi kwa kuua watu 70, lakini Mungu akamteremshia aya katika Qur'an kwa kumwambia wa in aqabtum faaqibu bimithli ma uqibtum bihi wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin, mkifanyiwa jambo basi lipizeni kwa kiasi kile mlichofanyiwa, lakini mkisubiri ni bora zaidi. Na Mtume akachagua kusubiri na hiyo ikawa ni kheri. Sasa wewe ndugu yangu, je, unatanguliza hisia zako ama unatanguliza vile Mola wako anataka? Mimi natoa wito tafadhalini wa Kenya, ndugu zetu, popote mulipo, kabila lolote lile, dini yoyote ile, tuendelee kutunza amani yetu na tuendelee kushikamana na tujue aliyotuleta duniani. Amempatia mwingine nguvu, amempokonya mwingine nguvu, si ati tudhulumiane, lakini mwisho wa kwisha yeye atatuhukumu na kila mmoja atapata haki yake. Mtu mmoja isipelekee ikamwagika damu ya kabila nzima ya raia katika nchi. Na watakieni kila la kheri, na mtanisamehe kama nimekosea kwa nilichoongea. Lengo langu tupendane, tushikane na tuendelee kuishi kwa amani. Wassalamu alaikum.